Je, mnajua walimuua Muammar Gaddafi kwa sababu gani? Kwa hivi sasa basi mwamba mmoja kutoka katika nchi ya Marekani ameliongelea swala hili kwa kina. Ameelezea na kuelezea kwa katika lugha ambayo ni ya Kiingereza. Anasema kwamba je, mliwahi kugundua kwamba katika nchi ya Libya hakukuwepo mtu yeyote ambaye alikuwepo hana sehemu ya kuishi au sehemu ya kulala? Je, mliwahi kugundua kwamba katika nchi ya Libya hakuna mtu ambaye alikosa sehemu inaitwa apartment, yani nyumba nzuri, lakini pia wakaziita hizo apartment flat, nyumba ambazo watu wote walikuwepo nazo katika nchi hiyo. Ebana, je, uliwahi kugundua kwamba katika nchi ya Libya kulikuwepo hakuna haja ya mzazi kulipa education fees, yani swala la ada kwa mzazi lilikuwepo ni ndoto, mzazi alikuwepo alipi ada ya aina yoyote. Lakini mwamba akagusia na kusema kwamba walimuua Muammar Gaddafi kwa lengo moja tena lingine, kwamba walitaka kuiweza kuiteketeza nchi ya Libya kwa mfumo wao ambao wao waliona kwamba unaenda kuwateketeza wa Amerika. Mfano, Muammar Gaddafi alikuwa na uwezo wa kwenda kulipia wananchi wake ada watakaotaka kwenda kusoma katika nchi ya Amerika. Lakini pia anasema kwamba nilikuwepo pale katika kipindi ambacho Muammar Gaddafi alikuwepo na lengo la kuweza basi kuzingatia swala zima la hospitali. Alijenga hospitali na akawekeza milioni 500 dola za Kimarekani. Sasa ikiwa ni kama ishara ya kujenga hospitali ambayo ilikuwepo na theater 18 ambayo mwamba huyu aligawa medical attention katika nchi yake. Yaani alizingatia swala zima la mwananchi wake kupata huduma za kiafya ambazo ni sahihi zaidi. Lakini pia anasema kwamba Muammar Gaddafi aliuliwa kwa sababu wa Amerika waligundua kwamba dola ya Marekani inaweza ikaja kushuka kwa spidi ambayo watu wake katika nchi hiyo walivyoishi kitajiri, na hakuna mtu ambaye aliwahi kuthubutu kulinganisha nchi hiyo kulingana na thamani waliokuwepo nayo. Mwamba bado anasema kwamba lengo la kumuua Gaddafi lilikuwa ni kuwateketeza watu wa Libya, ambako kwa hivi sasa watu kutoka nchi za Afrika wameanza kusimama wima na kulitetea taifa lao, mataifa ya Afrika. Mfano wakina Ibrahim Traore ni moja kati ya miamba ambayo wanapendwa sana katika nchi hizi za Afrika kwa hivi sasa, kulingana na misimamo yao mikali ambayo imewafanya hata wao wenyewe binafsi kujionea na kujizolea umaarufu kwa nafasi kubwa sana katika nchi za Afrika. Sasa basi nikupe tu siri moja, mwamba huyu anachokiongea kwa hivi sasa ni kulingana na kwamba nchi za Afrika zimeanza kusimama tena kwa mara nyingine tena. Nchi ya Nigeria kama ulikuwa hujui, iko chini ya miamba mikali kutoka katika nchi hiyo, tena ni wanajeshi mule mule tena. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Ninakusogezea yale yatakayojiri yote, na hapa usisahau kusubscribe, like na comment. Nikwambie tu kwamba hii ni Harmonize News na mimi ni Suzy hapa hapa Harmonize News. Bye bye for now.